Hapa tu tutafika huko 2027 vizuri. Hawezi hatuwezi kukiri mambo ya kifo, si ndio? Tunakiri mambo ya uhai peke yake. Ya maana wale watu ambao walipigania uhuru wa Kenya kama wangekuwa waoga, waone mzungu wako na bunduki na wako na panga, leo hii mzungu angekuwa bado katika taifa la Kenya. Sasa ndugu yangu Wetangula tulimpatia nafasi. Akaenda kule, ukienda kule Kabuchai, hata ile shida iko pale ni aibu tu. Hata wenzake wenyewe wale wa Kenya Kwanza walikuja pale wakasema hawajawahi kuona nyumba za matope Kenya hii kama yule imejaa kule Bungoma. Hiyo walipita juu na ndege wakafikiri kwamba Bungoma ni refugee camp. Maana kila mahali ni nyumba ya matope, nyumba ya matope, nyumba ya matope, nyumba ya matope. Bandu enje je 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 nyomo khale sana. Lakini hapa nomba kanjwe libati mala wa nende liloba wala bro nebwe ni tajiri muserekere. Ah ah. Watu wetu, kuna mtu ambaye anakula mali yetu. Maana tunatoa ushuru kama Wakenya wengine. Hao watu ambao wanakula mali yetu ni kwamba wameshirikiana na vijana wetu wachache, wamekaa kule mbele kusema kwamba kule nyumbani kuko sawa sawa. Trans Nzoia hii bapo koti bebanga chikhafu khale. Maana keja kuyaba chikhafu, keja mwiboma, wakisile khafu yo munju sia bandu abe baria bako na chikhafu munju. Lakini wanabomoa, wanatoa ng'ombe hapo. Mwenye ameleta yule mwizi ni mwenye hiyo boma. Wala ambao wanatumaliza sisi, msilaumu mtu mwingine, ni watu wetu wenyewe. Wala ambao mleka kule mbele hawataki kujua Mluya yuko wapi. Juzi nilikuwa napiga pia kelele kule Kitale nikasema tangu tupate uhuru hakuna hata komanda wa AP basi gari ba chief. Tangu tupate uhuru jamii zingine zimekuwa na tano, zingine na sita, Mluya alikuwa hajapata hata mmoja. Hawa jamaa wetu ambao mnasema viongozi wenu hata hawakuwa wanajua kwamba kuna vijana wetu ambao kwa AP wanaweza kupromotiwa. Kijana mmoja akapewa. Nikapiga kelele kwa jeshi, sasa wameweka komanda moja wa Air Force na namba 2 kwa jeshi la taifa la Kenya ni Mluya, lakini karibu anastaafu. Kumaanisha kwamba kitu ambayo inahitajika ni kutoa tu sauti. Sauti peke yake, alafu mambo yanakuwa sawa sawa. Lakini nyinyi labda hamna platform ambayo governor ako nayo, ile platform ambayo mko nayo ni kura. Bandu wewe mpaka kura 2027. Hiyo tu, tupige tu kura. Sasa itafika mahali itakuwa wakati wa kelele. Watu wanakuja hapa wanapiga kelele, wanaleta pesa. Saa hizi wanatembea wanasema wanafanyia wakina mama harambee. Hatujui pesa ya harambee inatoka wapi kwanza. Alafu wanachanga shilingi 5,000 wanapatia wamama vikundi sijui mia ngapi, mkienda kugawana kila mama anapata shilingi 20. Wanasema tumefanya nini? Tumefanya empowerment, wale wamama wa Lungai wamekuwa matajiri. Hao bali kwa maloko cha endebess. Ile ukora ambayo wanafanya. Tunataka kuongoza serikali ambayo serikali inakuwa na mipango. Na sisi tunajua mambo ya mipango ya serikali inakaa namna gani. Mimi ile miaka 26 nilikuwa kwa administration, niko na hakika kwamba amenipanga sawa sawa. Nikipata nafasi tutaongoza taifa la Kenya bila mapendeleo. Na Mluya efefe kuruka kandilisaf. Efe.